Wakati ule wa mfalme Sulemani aliyafanya yaliyo mema machoni pa Bwana, lakini wakeze wakamshauri, akamuasi Mungu, akajenga mahali pa juu Sulemani, watu wakaabudu miungu huko
Na kutoa sadaka
kwa miungu bandia, akajenga mahali pa juu Sulemani, watu wakaabudu miungu huko
na kutoa sadaka
kwa miungu bandia. Akatawala Asa, Yehoshafati, akaja Yoashi, hata Amazia hakupaondoa. Akatawala Asa, Yehoshafati, akaja Yoashi, hata Amazia hakupaondoa. Na watu
Watu wakazidi kuabudu miungu mahali pa juu, wakaenda kinyume na aliye Mungu, dhambi inaua.
wote Na watu
Watu wakazidi kuabudu miungu mahali pa juu, wakaenda kinyume na aliye Mungu, dhambi inaua.
wote Akatawala Asa, Yehoshafati, akaja Yoashi, Amazia hakupaondoa. Akatawala Asa, Yehoshafati, akaja Yoashi, hata Amazia hakupaondoa. Na watu
Watu wakazidi kuabudu miungu mahali pa juu, wakaenda kinyume na aliye Mungu, dhambi inaua.
wote Watu
Watu wakazidi kuabudu miungu mahali pa juu, wakaenda kinyume na aliye Mungu, dhambi inaua.
wote Dhambi mbaya sana mpendwa,
Inakufanya uonekane uliye dhaifu,
usipoiacha utaangamia na moto wa milele. Yesu anakuita leo, uje kwake, japo dhambi zako ni nyekundu sana,
Yeye atazisafisha
ziwe kama theluji. Yesu anakuita leo, uje kwake, japo dhambi zako ni nyekundu sana,
Yeye atazisafisha
ziwe kama theluji. Akatawala Asa, akaja Yoashi, hata Amazia hakupaondoa. Akatawala Asa, akaja Yoashi, hata Amazia hakupaondoa. Na
Watu wakazidi kuabudu miungu mahali pa juu, wakaenda kinyume
wote Mungu, dhambi inaua. Na watu
Wakazidi kuabudu miungu mahali pa juu, wakaenda kinyume. Aliye Mungu dhambi inaua.
Akatawala Asa, Yehoshafati, akaja Yoashi, hata Amazia
Akupaondoa, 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 akupaondoa.
akatawala Yehoshafati.
Tusimame tuimbe wa sadaka.